Tuangalie ratiba ya mechi za kesho. Yes, tukianza hapa kwa mujibu wa ratiba rasmi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, hakuna mechi ya NBC Premier League iliyopangwa kesho ambayo ni Julai mosi kwa mwaka 2026. Mechi za mwisho za ligi zimechezwa mwishoni mwa Juni na baadhi ya timu tayari zimeanza maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo upande wa NBC Premier League kesho hakuna mechi. Tukigeukia Kombe la Dunia kwa mwaka 2026, ratiba ya kesho. England watacheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 1 kamili. Hii ni mechi ya kesho upande wa Kombe la Dunia. Ubelgiji watacheza na Senegal kesho saa 5 kamili. Haya, England watacheza na DR Congo saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na utabiri wangu ni England wataibuka na bao 2, DR Congo wataibuka bila bao lolote, kwa sababu England wana kikosi chenye uzoefu mkubwa na ubora katika safu zote. Unakubaliana na mimi au unapinga? Lakini DR Congo wenyewe wameonyesha moyo wa kupambana. England wanaonekana kuwa na nguvu zaidi katika umiliki wa mpira na utengenezaji wa nafasi. Ikiwa England watatumia nafasi zao mapema, wana nafasi kubwa ya kufuzu. Mchezaji wa kumwangalia ni Jude Bellingham, Bukayo Saka na Harry Kane. Hawa ni wale wa pale England. Don Franco anasema kikubwa benchi la ufundi kuongeza ubunifu na mbinu kwa wachezaji na usajili ulio na ubora. Asante sana Don kwa ujumbe wako. Haya, wadau wa michezo mchukue hiyo. Haya ndio maoni ya mashabiki bwana. Wanasema aliyeko nje ya uwanja ndiye anayeona mchezo vizuri zaidi, ambaye hachezi. Ndio maana anayekuwa nje anaweza akaelewa kilicho ndani vizuri zaidi kwa sababu yeye hahusiki. Hivi unaona ilivyo rahisi kumchunguza mtu mwingine, kuchunguza tabia za mtu mwingine tofauti na kujichunguza wewe. Kilicho nje yako ni rahisi kukiona, kukihukumu, kufanya chochote kile kuliko wewe mwenyewe. Haya, Belgium hawa watacheza na Senegal saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Utabiri ni kwamba Belgium watafunga bao 2, Senegal watafunga bao 1. Kwa sababu hii inatarajiwa kuwa mechi ngumu zaidi ya siku. Senegal wana kasi kubwa kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Belgium wana uzoefu mkubwa wa mashindano makubwa na wanaweza kutumia ubora wao kwenye mipira ya mwisho. Mchezaji wa kuangaliwa zaidi kwenye mechi ni Jeremy Doku kutoka Belgium anayeichezea Belgium na Nicolas Jackson anayeichezea Senegali. Bwana. Jamani, mambo ni leo bwana. Haya, nishakusikia. Level 6 anasema Kongo kufungwa ni lazima, sio ombi. Tena goli zitaanzia 3. Haya, asante sana Level 6 kwa ujumbe wako huo. Kwa hiyo utabiri unasema kwamba England wataibuka na ushindi dhidi ya DR Congo. Belgium watashinda kwa tofauti ndogo, ushindi mwembamba dhidi ya Senegal. Mechi inayotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa zaidi ni mechi kati ya Belgium pamoja na Senegal. Nina rafiki yangu bwana anashabikia Simba, timu ya Simba. Wakishinda, yani labda tuseme Simba imecheza na Yanga au imecheza na Azam, alafu ikashinda mabao labda 3 au zaidi, halafu ile timu iliyocheza nayo haijafunga bao hata moja. Ananiambia Tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba. Watu wanajua kutamba. Tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba, kwamba yani kama muda ungeruhusu wangeweza akafunga magoli mengi zaidi, au waliwahurumia hawa wengine kwamba haya magoli matatu manne matano yanatosha, tuwapumzishe. Ila watu wa michezo nyie mna maneno sana. Hichi ni kile kipengele cha utabiri mechi za Hichi ni kile kipengele cha mechi za kesho pamoja na utabiri. Ehe, haya nipite na ujumbe wake. Diana Limu anasema dada, nilikumisi hatari. We Diana, nasi nimefurahi kuona ujumbe wako wake. Asubuhi huo unakuja nikuone mubashara, nikuone vizuri. Mi mwenyewe nilikumisi sana, lakini Mungu ni nani? Wanasema milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Na hapa Imbanasi imetukutanisha tena. Dakika ni 38 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Mambo Leo, na hili ni lisaa la pili la kipindi hiki.